Naam, karibu tena mtazamaji. Ni mmoja wa waziri waliokuwa na ushawishi mkubwa katika serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
Naam, kwa miaka 7 alisimamia mojawapo ya wizara muhimu sana serikalini na pia kujihusisha pakubwa na siasa za urithi wa mwaka 2022.
Na mtazamaji, tunamzungumzia Joe Wakaba Mucheru aliyekuwa waziri wa habari na mawasiliano.
Kwa mara ya kwanza anafungua roho kuhusu maisha baada ya kuondokewa na bendera ya uwaziri, tathmini ya utendakazi wa serikali ya Jubilee, uhusiano wake na Rais William Ruto na matarajio yake ya siku za usoni.
Naam, alifanya mahojiano ya kipekee na Francis Gachuri.
Mimi ni Joe Mucheru. Mambo ya waziri na nini hiyo sawa, lakini I'm who I am. Mimi Mucheru.
Sasa ni miezi kama miwili mitatu baada ya muda wako katika baraza la mawaziri kukamilika. Maisha yako vipi? Maisha yamekuwa namna gani tangu ulipoondoka ofisini, sasa uko nyumbani?
Kwanza unasikia hizo ndege? Unaangalia pale naishi hivi, mimi naishi hivi. Please. Hapa hakuna mambo mingi, hata simu unasikia hakuna simu mingi zinakuja. Mimi na relax tu. Nimesema ni relax, nalala saa ile nataka, nasikia kulala, naamuka saa ile singizi imeisha, nakula saa ile nina njaa, basi. Saa hii ni kupumzika tu mpaka tuseme mwaka mpya, tuone sasa mwaka mpya tutafanya nini. Lakini saa hii ni kupumzika. Kazi ilikuwa mingi. Karibu miaka 30 nimefanya kazi, naamuka kila asubuhi, kutafuta kutafuta. Sasa nimesema at least nipumzike kama miezi 2-3 hivi mpaka January, alafu sasa nianze kazi tena. Sio ati kazi imeisha, lakini tutaona.
Safari ama maisha ya uwaziri, bendera, magari, traffic inakuwa cleared kule barabarani, haumisi haya maisha?
Unajua hizo zote zilikuwa zinasaidia ile kazi nilikuwa nayo. Sasa sina hiyo kazi. Sasa hata tukienda haraka mingi naenda wapi? Sina mpango huko, hata kazi nyingine ninaenda. Ni mimi tu na mambo yangu ya binafsi. Kwa hivyo ilikuwa mzuri saa ile nilikuwa waziri. Lakini sasa mimi ni Mucheru na sidhani na sitaki. Sasa unaona hata gari yangu ndogo hapa mimi naenda nayo, sina mambo mingi. So hiyo tumemaliza.
Wakati kama huu wa siasa huwa msemo ni waende nyumbani. Sasa umekuja nyumbani.
Si ndio?
Safari hiyo ya
Sijui walikuwa nafikiri nyumbani iko nini. Nyumbani ni pale mzuri. Si unaona? Mimi sina shida kuja nyumbani. Maliza uende wanasema. Sasa nilimaliza na nimekuja. Niko nyumbani na niko na familia yangu. Sisi sasa ni kuangalia nini ya pale, pengine kitu ambayo haiko imefanywa vizuri, maybe pale maji inamwagika kidogo, bas fix na tuko sawa.
Uchaguzi uliopita tulikuona sana ukishiriki katika kampeni hapa na pale, na kukawa na lawama sana kwa nini mawaziri wanashiriki siasa, na ukawa mmoja wa wale ambao wanatetea hatua ya mawaziri kushiriki siasa. Je, ukiangalia swala hilo baadaye, unajutia, una regret kwamba uliparticipate kwenye siasa?
Hapana, siwezi regret. Kwanza ukiangalia sheria, sheria inakubali waziri waingie kwa hiyo mambo ya siasa. Ya pili, huwezi kusema sasa wewe ni waziri, huwezi ingia mambo ya siasa na wewe ni Mkenya. Si lazima hata wewe uingie, sababu uko na kura yako na kura yako lazima utaitumia. Kwa hivyo ni vile unasema sasa mimi nilichagua upande wa Azimio na tulikuwa na Uhuru Kenyatta upande hiyo. Sasa sisi hatukufaulu, Kenya Kwanza walifaulu, lakini ni demokrasia. Sababu mimi hiyo ni ukweli yangu na ninajua hiyo ndio msimamo wangu na sijachange.
Alright.
Na ni dhahiri shahiri kwamba anakuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Kenya.
Uliyempinga alikuwa naibu rais wakati huo, sasa ndiye rais.
Ndio.
Labda mlipokufanya kile kikao cha baraza la mawaziri akiwa rais, ulikuwa uncomfortable kwa njia fulani kwamba yule mtu niliyempinga ndio huyu sasa ni rais? Experience hiyo ilikuwa namna gani?
Unajua uzuri, rais mwenyewe alisema anajua vile mambo iko, mambo ya siasa, na iko muda ya siasa na muda ya kazi. Tulikaa chini na tukaongea vizuri. Mimi hata nikamwambia sasa, mimi unajua mimi nilikuwa upande hiyo kwanza, nilikuwa mbele huko, mstari wa mbele, na akasema ndio, lakini tumemaliza hiyo mambo ya siasa. Sasa tuangalie kazi, tuone vile tunaweza fanya kazi pamoja, tujenge hii nchi yetu.
Kwa hivyo mimi sioni kama iko shida. Hata deputy wake ambao ni neighbor wangu kule Nyeri, hata yeye tuliongea na sioni kama iko shida. Unajua sisi ni nchi ya demokrasia, na demokrasia ni kusema wewe msimamo wako useme, hata ikiwa unapinga mtu ambao mko na yeye kwa kazi. Si hata yeye alipinga Uhuru. Sasa sio mimi peke yangu.
Mara zingine tunasikia watu wakisema tangu ulipoondoka marafiki wamepunguka, hauna watu ambao wanakutafuta. Hali ni hiyo kwako?
Tuseme kazi yenyewe hiyo imepungua, simu za kazi nini nini zote zimepungua sana. Unaona hata sasa hakuna simu zinakuja. Zamani nikiwa waziri simu zingekuwa mingi sana, hata simu ningepatia watu. Life is life.
Hakuna marafiki ulipata kwa sababu umekuwa waziri, na sasa hao marafiki hawako tena kwa sababu hauko katika ofisi ya waziri.
Ukweli unajua urafiki sio kitu unapata tu polepole haraka, ni kwa muda. Unajua huyu ni rafiki yako, lakini unajua ukiwa waziri hata girlfriend ni ngumu, sababu unaitwa pande hii, unaitwa pande hii, unafanya hii, na mtu anafikiri wewe haumuheshimu. Mnasema haya tukutane pale tukunywe soda, hauko, umeitwa sijui mkutano gani. Kwa hivyo ukiwa waziri ni ngumu, hizo relationships ni ngumu, lakini sasa tutaona kwa hii ingine.
Rating yako ya serikali iliyopita ambao ulihudumu kama waziri, unaweza kuipatia percentage gani na kwa nini?
Mimi naipatia percentage ya 80%, lakini tungefika 100% kama COVID haingekuwako, kama tungeanza na hii mambo ya security tulianza nayo ilikuwa mbaya hii ya Al-Shabaab tukiendelea. Lakini ukiangalia mabarabara, ukiangalia communications hii, maji, mambo mingi sana hii, hata agriculture tumefanya kazi mzuri. President Uhuru alitupeleka vizuri. Alitusukuma, akatusukuma, akatusukuma. Hata ma holidays kama sasa hatungekuwa na holiday. Saa hii nafikiri hii itakuwa Christmas yangu ya kwanza kupumzika tu na familia. Hizi zingine zote anakuita hii hii hii. Nakumbuka tukiongea na CS Matiang'i tulikuwa tumesema hii holiday sijui tunaenda wapi. 24th ananipigia kama lunch time, ananiambia ninatoka State House sasa, sitafika Mombasa. Unajua sasa kazi ni mingi.
Hata kama unasema mlipata 80%, kuna watu watasema serikali iliyopita ilituingiza kwa madeni sana. Utasema nini kuhusu swala hilo?
Nitasema deni inapatiwa mtu ambao anaweza kulipa. World Bank, IMF, hao wote, China, nani, hawezi kupatia deni ambao huwezi kulipa. Kwa hivyo kwamba Kenya inaweza kulipa hizo deni. Ya pili, watu wanaangalia deni tu, hawaangalii nini imejengwa. Hawaangalii mahospitali, hawaangalii mabarabara, hawaangalii reli ambazo zimejengwa. Mambo mingi imejengwa na imeendelea na wanaiona. Lakini wanaambiwa hiyo sijui imejengwa na nini. Hii loan imechukuliwa, hii deni ndio imejenga hiyo mambo yote. Kenya ubaya za hii tunaangalia deni, hatuangalii ile mali yote tuko nayo. Ukiangalia hapa kutoka James Gichuru mpaka huko Rironi, tuko na Thika Highway ingine 3 lanes zimeenda huko mpaka Rironi zimejengwa. Hizi bypasses zote zimejengwa. Mau Mau Roads, ukienda huko Londiani, ukienda wapi, mabarabara imejengwa. Mombasa, Kisumu, port zimejengwa. Watu wanaona hizo vitu zote, lakini nafikiri hawajui hizo vitu zote ni deni hiyo. Na sasa tutaona, nafikiri hata serikali hii itawaambia tumejenga hii na hii deni tumechukua. Sijui, tutaona.
Tuzungumze kuhusu Rais Uhuru Kenyatta. Ni mambo gani ambao labda watu hawajui kumhusu unayajua?
I think kwamba yeye anapenda Kenya na anapenda nchi hii yetu kabisa kabisa, na alijitolea akafanya kazi. Nakwambia mimi nikiwa waziri, kila siku tulikuwa naongea mara mbili, asubuhi na jioni. Hata hii mambo watu wanasema alikuwa anapotea State House sijui nini nini nini, Sijui wanasema hiyo wapi. Hata akiwa Japan, akiwa Amerika, simu anataka kujua tumefika wapi, na hiyo ni kila siku. Ni mtu ambaye anafanya kazi kabisa kabisa kabisa. Vile watu wanasema hii hii hii, ukienda Uhuru Gardens, ukienda hata hiyo Uhuru Park, uone ile kazi alifanya. Na alifanya kazi hata watu wakimtukana, wakisema hii, wakisema hiyo, na akamwambia mimi njia ninaona ni hii. Wakasema hapana, twende hii. Na akasema basi yeye hana shida. Na si Kenya tuko sawa, transition iko sawa, na mambo inaendelea sawa. That is the president that we had, a great president.
Utafanya nini na uraia wako sasa?
Ya kwanza ni kupumzika. Kupumzika mpaka Januari huko, sasa nipumzike. Unajua nimefanya kazi miaka 30 bila kupumzika. Unaamka asubuhi unafikiria hii, unafikiria hiyo. Sasa Mungu amenipatia hii, naweza kuja hapa nikae chini, nifikirie, niombe, niimbe, nifurahi tu mambo ya Mungu na nirudishie yeye shukrani. Kwanza nimemaliza kazi hii ya serikali bila tuseme mambo mbaya. Nimeimaliza na nimerudi nyumbani, na sasa naweza fanya kazi pahali popote. Saa hii mimi niko kwa board ya Generation Unlimited, niko trustee. Generation Unlimited ni ya UNICEF. Niko trustee ya foundation ya University of Nairobi. Lakini saa hii ni kupumzika, nifikirie alafu nione what next.
Kuna semi hapa na pale kwamba maybe baadhi ya challenges ambazo serikali ya Rais Uhuru Kenyatta ilikuwa nazo ni kwa sababu waliteua technocrats kama mawaziri. Sasa wewe unaweza kusema nini kuhusu swala kama hilo? Kwa sababu tumeona baraza hili la mawaziri lina wanasiasa wengi kuliko lile ambalo ulikuwa memba wake.
Lakini si wananchi wameanza kusema hivyo tu, wameanza kusema hata hawa hawasikii vile mambo iko kwa ground. Nafikiri wananchi hata wao hawajafahamu vizuri vile serikali inafanya kazi, vile serikali inaendelea. Na kwa hivyo saa zote wanafikiri itakuwa hivi, itakuwa hivi, na wanasikiza watu sana. Mimi nasema mtu wa siasa kama anaweza kufanya kazi hakuna shida. Mtu wa technocrat vile tunatuita, hata sisi kama unaweza kazi hakuna shida. Lakini huwezi kusema huyu ni mzuri, huyu ni mbaya. Ukipatiwa kazi ambayo hujui, sasa utaifanya vipi? Pengine upatiwe sasa PS mzuri, upatiwe watu wengine technical people ambao unaweza fanya kazi nao, na ukiwa leader mzuri unaweza fanya hiyo kazi. Kwa hivyo mimi sichagui either way.
Sasa nataka kukupatia nafasi uwatakie wasikilizaji wetu, watazamaji wetu kila laheri wakati huu wa Krismasi.
Kwanza ni washukuru na niseme asanteni sana walinipatia hii kazi kupitia President Uhuru Kenyatta, na ninawatakia heri kwa Krismasi, kwa mwaka mpya, na tutakutana pengine huko nje tusalimiane vizuri. Mimi nimefurahi kuwafanyia kazi na mambo mzuri. Mungu mbele, Mungu mbele.